Usikubali hata siku moja mambo haya matatu yakutawale. Jambo la kwanza, usije ukakubali hata siku moja utawaliwe na mambo yako yaliyopita, mambo ya zamani. Jambo la pili, usikubali utawaliwe na wengine wanasema nini juu yako. Na jambo la tatu, usikubali kutawaliwa na pesa. Mambo haya matatu ni mambo ya makuu sana na mambo ya maana maishani mwa binadamu, na ninataka niyazungumze kwa ufupi ndio Mungu aweze kukubariki. Usikubali kutawaliwa na mambo yaliyopita. Nimeona watu wengi sana wamedumu mahali pamoja kwa sababu ya kutafakari mambo yaliyopita. Na sio wewe peke yako ambao mambo yaliyopita yanakusumbua. Hata katika Biblia tumeona kuna watu pia ambao walisumbuliwa sana na mambo yaliyopita. Kumbuka Musa. Musa alipokuwa akipewa mamlaka na nguvu za miujiza na Mungu, ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wake ni wa 4, utasikia ya kwamba Musa pale ndio anafanya miujiza zake za kwanza kwanza, ile ya kuangusha fimbo, ile ambayo ya kuweka mkono hapo kwa koti yake na anaitoa ikiwa na ukoma, na bado wanapewa nguvu na uwezo ya kuenda kufanya maji yawe kama damu. Lakini kumbuka, Musa ni mtumishi wa Mungu na anasikiliza Mungu vizuri sana. Lakini Musa ako na shida ya zamani. Musa ako na shida ya zamani. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10, sikiliza, maandiko inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, "Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani." Mungu anampatia mamlaka ya kufanya miujiza, na Mungu anataka kumtuma Musa, nenda kwa Farao ukawakomboe hao watoto wangu, maana wameteseka muda mrefu. Lakini Musa haangalii kesho. Mungu anaangalia kesho. Our God is God of future. Jeremiah 29 verses 11. He is planning for our future. Mungu anaangalia kesho, naye Musa anaangalia zamani. Maandiko inasema ya kwamba Musa anamwambia Bwana, mimi number one sio msemaji mzuri tangu zamani. Zamani watu walimwambia yeye sio msemaji mzuri. Zamani watu walijua yeye sio msemaji mzuri. Zamani imemzuilia Musa, hata akiongea na Mungu bado Musa ako na wasiwasi. Lakini ninamshukuru Mungu maana bado Musa Musa ataenda tu na asikilize sauti ya Mungu, maana Mungu hachoki na Musa, ijapokuwa Musa ako na uzamani. Musa kama angeulizwa afanye nini, angesema Mungu niruhusu tu nibaki, maana zamani yangu bado inaongea. Hakuna kitu nimekuta hatari katika maisha ya mwanadamu kama zamani yako ikiongea. Hata Mungu akiongea bado zamani yako inazungumza. Watu wale ambao mko ndani ya ndoa, leo ninataka kukuombea na kukushauri ya kwamba zamani yako isiingie ndani ya ndoa yako. Wewe kijana ambao unatafuta mke, zamani yako isitawale ndoa ya sasa. Wewe ndugu ambao ulikuwa mlevi, zamani yako isitawale sasa. Maana Musa anazuiliwa na kitu kinaitwa zamani. Bwana, tazama, tangu zamani mimi sijui kuongea. Lakini Mungu anamtuma kwa mfalme, maana Mungu anajua ya kwamba yeye Mungu, unajua, haangaliagi utiririko wa maneno. Mungu anaangalia message. Message gani ambayo utafikisha pale. Kuna watu walijeruhiwa sana zamani, wakajeruhiwa, labda ni msichana akajeruhiwa na kijana, Na basi akasema ya kwamba sitaolewa. Ama mwanaume akajeruhiwa na mwanamke, basi akasema ya kwamba kwa sababu mumenifanyia hivi, basi mimi sitakubali kuoa tena. Zamani inamfanya kuwa single. Zamani ukiileta kwa ndoa yako, ulikuwa na wasichana wa chumba 10. Ulikuwa unapenda sana hali ya kutumia madawa za kulevya, na sasa ushatoka kule, alafu ile zamani uilete sasa. Ukianza kukumbuka yale mambo ya zamani ulikuwa unafanya na wale wachumba, utamfukuza mke wako. Wachana na mambo ya zamani mpendwa. Leo ninakushauri katika jina la Yesu Kristo, nyinyi ndoa changa, nyinyi mko hapa, muachane kabisa na mambo za zamani, uhusiano wa zamani muachane naye kabisa, ndio ndoa yako isimame. Ukitaka kusonga mbele na ukitaka Mungu awe pamoja nawe, hata kama ulipita kwa giza ambao ni very thick ya zamani, maandiko inasema ya kwamba msikae tu mahali pale kufikiria kila saa mambo ya zamani. Walikuwa waliokukosea zamani wasamehe na uendelee. Kama ni wazazi wako walikukosea, wasamehe na uendelee. Kama ni mwalimu wako alikukosea, msamehe na uendelee. Usiwe ya kwamba kuna vidonda zinakuja mwilini mwako kwa sababu ya mambo ya zamani. Kwa hivyo Mungu akuondolee zamani na Mungu akupatie kesho na kesho yako iwe salama. Jambo la pili, kitu ambacho pia unafaa usikubali kikutawale ni jinsi watu wanazungumza juu yako. Kama kuna mambo ambayo nimekuta ya kwamba ni ya hatari sana katika maisha ya mwanadamu, ni watu kupenda sana watu wanasema nini juu yako. Mara mingi hakuna siku watu watazungumza mema yako, watazungumza mema moja na matano mabaya, maana watu wameumbwa namna hiyo. Na ningekuomba sana katika jina la Yesu Kristo, jambo la kwanza ujue wewe ni mtu wa kipekee, vile uliumbwa, you are very unique. Don't compare yourself with others. Na usitake watu ati wanyamaze juu yako. When people they are talking about you, you are a very important person. Lakini don't follow their instruction about your life. Mtu asikuja kukuambia kwamba usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii. Wewe sikiliza Mungu wako anakuambia nini. Our God is God of tomorrow. Mambo yote ya zamani yale mazuri ni ya Mungu tu, lakini ya binadamu yote ya zamani yako na kasoro. Historia zote za binadamu, hata zile tumesoma za church history, zile tumesoma za politicians, za wafalme, hakuna historia ya mtu ya zamani ambao haina kasoro, lakini zote za Mungu ni safi na ni takatifu. Na sasa maandiko inasema ya kwamba wewe umeumbwa kwa njia ya kipekee. You are wonderfully made. Wewe ni mtu ambao Mungu alikutengeneza kwa mfano wake mwenyewe. Na usikubali watu wazime taa yako. Usikubali watu wazime maono yako. Usikubali watu waseme maneno ambao yatakurudisha mambo ya zamani. Usifuatilie kwamba fulani anasema nini juu yangu. Aseme mema ama aseme mabaya, mimi nitaendelea tu na Mungu. Ni vizuri kujiamini. Ni vizuri kusema ya kwamba even I can do great thing through the Lord who strengthened me. Nitafanya haya mambo makubwa kupitia Bwana anayenitia nguvu. Hii shamba nitaipokea kupitia Bwana anayenitia nguvu.
Maisha yangu itasimama tena kupitia Bwana anayenitia nguvu. Trust in the Lord with all your soul, with all your mind, with all your heart. Opinion za watu wewe wachana nazo. Niliona wakati huu tumekuwa na wakati wa uchaguzi. Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa opinion polls. Na hizo opinion polls zilikuwa zinazungumza mambo za ajabu, opposite with reality. Wanasema hivi, kumbe ni uongo. Wanasema hivi, kumbe ni uongo. Yaani mpaka sasa tukafika mahali tukasema ya kwamba hizi vitu hakuna. That is how people's opinions look like. They will say different things about your life. Watasema umeshindwa na saa hiyo ndio umeinuka. Watasema wewe sio wa maana na saa hiyo wewe ndio wa maana zaidi. Watasema ndoa yako haisimami na saa hiyo ndio imesimama katika msingi wake. Opinion polls za binadamu, my friend, don't trust them. Maadui wakikuja hawatakudhuru wala hawatakaa ndani yako, maana wewe uko na Mungu unayemtegemea na Mungu ambao anayekupatia ushauri. Bali tu Kristo akusaidie maishani. Songa mbele na Kristo. Shika sana nyumba ya Mungu. Nilifurahia waliponiambia twendeni katika nyumba ya Bwana. Nenda ukasikilize ushauri wa Mungu katika nyumba ya Bwana. Mpende Bwana siku zote utakapoishi katika ulimwengu. Na jambo la mwisho, usikubali pesa ikutawale. Nikisema hivyo labda kuna mpendo anaweza niambia, na sasa pastor, maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Ecclesiastes ya kwamba pesa hujibu kila kitu. Na hiyo ni nini? Pesa huwa inajibu kila kitu. Nayo hiyo ni nini? Lakini ukweli wa mambo, pesa inajibu vitu za ulimwengu huu. Maana pesa itajibu mambo ya school fees, pesa itajibu mambo ya gari, pesa itajibu mambo ya suti, pesa itajibu mambo ya hata ukitaka kununua nini, makampuni, pesa itajibu. Lakini matunda zote tisa ya rohoni pesa haiwezi jibu. Na kwa hivyo kitu ambao ni cha maana sana maishani mwako ni kumwambia Mungu aweze kukusaidia uelewa hali yako na pesa. Maana pesa ni kitu cha maana, lakini usikubali pesa zikutawale. Ukisoma 1 Timothy chapter 6 verse 17, don't put your hope on wealth, but put your hope in God who provides that wealth. Mungu anayekupatia pesa, huyo anayekupa ile pesa, huyo ndiyo Mungu unaofaa kumtegemea zaidi kuliko zile pesa ambazo umepewa. Kwa nini watu wanapenda sana nikupe kitu na wewe haunipendi? Yaani you love your money but you don't love me. You love my money but you don't love me. Unapenda urithi wa baba yako lakini haumpendi baba yako. Sasa ufalme wa Mungu unafaa kwenda hivi. Anayekupatia kwanza umpende sana, maana God is the owner of everything. Fedha na dhahabu ni zake. Kwa hivyo umpende huyu Mungu pekee, umheshimu na ukae ndani yake siku zote ambazo ni za maisha yako. Pesa ni mzuri sana katika ulimwengu wa sahi, na pesa ni kweli inasaidia karibu majukumu yote ambayo yako katika ulimwengu wa sahi, lakini don't be obsessed with money. Usikubali pesa, roho ya pesa ikutawale. For the love of money is the root of all evil. Mtu ataniuliza ya kwamba pastor, unasemaje ya kwamba kuhusu kupenda pesa ndio mwanzo wa maovu yote? Ngoja nikwambie, pesa, mtu akizipenda pesa sana, kuna mambo ambayo huwa anayafanya. Jambo la kwanza, mtu akipenda pesa sana hawezi peana. If you love money, you cannot give. People who love money too much, they are greedy and they are not generous. Na kwa hivyo Yesu ni yeye alitoa hii sababu akasema ya kwamba tukipenda pesa sana zitatuondoa katika wema wa Mungu, zitatuondolea utukufu wa Mungu, zitatuingiza kwa maovu mengi. Watu wengi sana wale ambao saa hii wanafanya ile madhara ya kiulimwengu, dhambi kuukuu, hawasukumwi na umasikini, wanasukumwa na pesa. Watu wale ambao saa hii wanaua wengine, wanamwaga damu ambazo hazina hatia, hawasukumwi na umasikini, wanasukumwa na pesa. Watu wale ambao leo hii wamejaza uongo katika midomo yao, katika matendo zao, hawasukumwi na kitu kingine, wanasukumwa na pesa. Kupenda pesa sana ndiyo chanzo cha maovu yote. Hiyo ukisoma ya kwamba katika 1 Timothy chapter 6 verses 10 utasikia hiyo mambo yote. Usikubali pesa zikutawale. Pokeeni pesa ni kama baraka. Pokea pesa ni kama zawadi Mungu amekupa. Mungu akikupa pesa, kuwa mtu pia wa kupeana pesa. Given you shall be given. Watu wamekuwa too mean everywhere. Mpaka kwa wazazi wako you cannot give them anything. Kwa ndugu zako you cannot give them anything. People, they have become too mean, and this is very dangerous. This was not the will of God. Mapenzi ya Mungu yalikuwa ya kwamba we share. Sharing is caring. Sharing is caring. Share what you have. Na ukishare utaonyesha ya kwamba ni kweli this person ninampenda and I care for this person. Ukipenda pesa sana unadharau wengine na unawahukumu kwa uchache wa pesa zao. Unasema ya kwamba kama sio mimi haingeenda vile ilienda. Nadharau wengine bure tu. Yesu kuna mambo fulani alizungumza kuhusu pesa. Jambo la kwanza alizungumza kuhusu kufanya kitu kinaitwa budget. Ukisoma Luke chapter 14 verses 28 to 30, aliuliza ya kwamba mtu akitaka kujenga nyumba si kwanza huwa anakisia. Kukisia ni kuweka budget. Unakisia unataka kujenga nini? Ndio sasa uijenge. Ukiweka msingi unamaliza, lakini ukiweka msingi alafu ushindwe, watu watakucheka. Watasema ya kwamba hebu angalieni huyu alianza kazi ambao hangeweza kumalizia. Leo ninakushauri katika jina la Yesu Kristo, uwe mtu wa mpango. Kuwa mtu ambao anaelewa what is next. Yesu yeye mwenyewe anatuonyesha ya kwamba pesa ni mzuri, lakini tusipende pesa. Maana pesa zinaweza kukufanya ukose kuurithi ufalme wa mbinguni. Peana pesa na pia kukopesha pesa sio mbaya. Maana ukisoma ile Matthew chapter 5 verses 42 anasema ya kwamba mpeane, mtu akija kwenu kama akona hitaji mpee, na akikuja kama anataka kukopa pia mkopeshe. Ile kitu ambao nimesoma kwa maandiko sana ambao haikuwa halali sana ni hii mambo ya unakopeshwa unalipa na riba. Lakini Kristo anasema ya kwamba ni vizuri tuwe na discipline with the God blessings zile ambazo Mungu ametubariki nazo. Ni vizuri kumfuata Kristo siku zote za maisha yako.
Ni vizuri kusikiliza Mungu anasema nini juu yako. Galatians chapter 1 verses 10. You cannot please people and at the same time you serve Jesus Christ. Ukitaka Mungu akubariki, akuinue, akutende mema, tafuta sana kumfurahisha Kristo katika huduma hii. Mwambie Bwana akusaidie katika huduma hii. Mwambie akuinue katika huduma hii. Mwambie akupanulie mipaka na milango katika huduma hii, na umwambie Mungu utamfanyia kwa wema na kwa uaminifu. Past yako inaweza kuwa mzigo. People's opinion inaweza kuwa pia mzigo. Kupenda pesa inaweza kuwa pia ni mzigo. Na hizi mizigo inaweza kuwa ni mizito sana ukiyaweka mabegani mwako. Psalms 55 verses 22. Maandiko inasema ya kwamba cast your burdens unto the Lord and the Lord will sustain you. Chukueni mizigo yenu yote mpatieni Bwana, naye Bwana atawapatia neema na kuwadumisha katika wema wake. Na ukisoma Matthew 11, Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, Bwana anasema atawapumzisha. Hakuna mzigo mzito nimekuja kuona mgumu sana kubeba kama mzigo wa past. Past yako inaweza zuilia baraka zako zinaokuja kesho. Mtu anaweza kukuangalia hivi ya kuhukumu na past, aseme ya kwamba you don't deserve these blessings because 10 years ago ulifanya hivi na hivi na hivi. Mungu akupatie neema, maana maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaiah 41 verses 10 that I will uphold you with my righteous hand. Nitakuinua, nitakushika na mkono wangu mtakatifu. Bwana anasema hivyo. Usikubali zamani yako izungumze leo. Nyamazisha zamani yako. Nyamazisha opinions za watu. Nyamazisha kupenda kwa pesa. Pesa nimekwambia ni mzuri, lakini ukizipenda too much utaua mashemeji wako, utaua ndugu zako, utaua dada zako, utakuwa na adui na kila mtu. Mungu akusaidie sana na akutetee. Mwisho, Isaiah 43 verses 18. Isaiah 43 verses 18. Hii maandiko watu wengi sana wanaijua, maana ni maandiko ambao tunayapenda sana kuyasoma kanisani. Isaiah 43 verses 18. Maandiko inasema namna hii, sikiliza tu. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Bwana anasema nini? Tazama, nitatenda neno jipya. Wait for something new. Wachana na hii ya huko nyuma. Wait for something new. Ulianguka, wacha kushinda hapo. Wait for something new. Ulishikwa kwa boma ya mtu, wacha kukaa hapo. Wait for something new. Ulipigwa na mob justice. Hiyo ilikuwa ni makosa ya wakati huo. Usikae hapo. Mke wako amepotea, bibi, yani watu wenu wanakusema ya kwamba wewe hauwezi sustain family. Usikae hapo. Maana maandiko inasema verse 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, litachipuka na hamtalijua sasa. Nitafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Our God is so faithful.
He is ready to do something new in our life. Usishinde ukifuatafuata.